Katika kapu la biashara, mtazamaji, uagizaji wa sukari nchini umefikia shilingi bilioni 24 kufuatia uzalishaji mdogo wa sukari humu nchini. Vivian Sifuna na mtazamo huo wa kapu la biashara.
Nchi inasalia kuwa mwagizaji mkuu wa sukari hasa kutoka soko la pamoja la Mashariki na Kusini mwa Afrika, licha ya kuwa na uwezo wa kuzalisha na kukidhi matumizi yake ya ndani na zaidi kwa ajili ya kuuza nje.
Maisha imekuwa ngumu sana. Kama hapa wanasema Bungoma kuishi, ukishindwa kuishi huku na hakuna kwingine unaweza ishi. Tena tunahurumia watu ya kuishi kama Nairobi. Juu kama huku naye kulipa town service hatulipangi na ambako maisha imepanda zaidi.
Sekta hii ina uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani milioni 1.47 za sukari ambayo ingetosheleza mahitaji ya ndani na hata kutoa zaidi kwa ajili ya mauzo ya nje, lakini kutokana na utepetevu wa sekta hiyo, uwezo huo kwa sasa hautumiki.
Shuke. Makampuni nyingi za Kenya zinafungwa kwa ajili ya watu wale hawapewi mishahara, wengi wanafutwa, hakuna miwa inasagwa, makampuni zimefungwa. Sasa sukari itashuka nini? Yenye inasaga sukari haisagi, alafu mnasema itashuka. Itashuka wapi? Haiwezi shuka. Yaani tusidanganyane ama tusidanganywe katika nchi, tuseme kuna kitu itashuka. Iwapo kama mbolea ilishuka, tunaomba tena mwaka kesho, Rais, utufanyie kama vile ulifanyia mwaka.
Kwa sababu ya kuegemea kwa nchi kwenye sukari kutoka nje, bei ya sukari imepanda sana huku Wakenya wakiendelea kuteseka.
Ndio kuna changamoto ya kimaisha kidogo, kwa sababu saizi unga ni shilingi 220, sukari ni shilingi 204. Hiyo yote ni changamoto katika wazazi, kwa sababu kuchunga huyu mtoto pale boma, umchungi kwanza bomani hautaweza, kwa sababu inatakana uende umtafutie. Sasa ndio tumeajiriwa, wamefanya namna hivi, lakini hawajatufavor.
Kufuatia ongezeko la uagizaji wa sukari nchini, bei ya sukari inazidi kupanda huku wananchi wakizidi kulalama. Vivian Sifuna nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao.